Ikiwa leo ni siku ya 7 tangu mwezi huu wa 8 ulipoanza mwaka 2023, naomba nikaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo ni ya kusikitisha ilitokea ndani ya taifa la Pakistani inasema kuwa treni ya abiria yaacha njia na kuwa watu 30. Ajali imetokea karibu na kituo cha reli cha Sahara katika mji wa Naushabah, takriban kilomita 275 kutoka mji wa Karachi, ambapo watu 100 wamejeruhiwa baada ya mabehewa 8 kutoka kwenye reli. Waziri wa reli Sada Rafik amesema uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa treni ilikuwa katika mwendo wa kawaida, hivyo uchunguzi unaendelea kubaini kilichosababisha treni kuacha njia. Unakumbuka mwaka 2021 treni mbili katika mkoa wa Sindh iligongana na kuwa zaidi ya watu 40 na kujeruhi wengine kadhaa. DW24 Swahili inawapa pole ndugu jamaa na marafiki kwa msiba mkubwa waliopata kutokea ndani ya taifa la Pakistani. Na katika kuadhimisha miaka 96 jeshi la ukombozi watu wa China, CCTV maonyesha mazoezi ya kijeshi na shuhuda wa dazeni ya askari, ambapo kadhaa wameelezea nia yao ya kutoa maisha yao katika shambulio linalowezekana dhidi ya Taiwan. China imetoa waraka mpya kuhusu maandalizi ya kijeshi kuishambulia Taiwan na kuonyesha wanajeshi walioahidi kutoa maisha yao ikiwa itahitajika, huku Beijing ikiendelea kuzidisha matamshi yake dhidi ya kisiwa hicho kilichojitawala. Chasing Dream, filamu ya sehemu ya 8 iliyoruhusiwa hewani na shirika la utangazaji la serikali la CCTV mapema wiki hii, limeadhimisha miaka 96 jeshi la ukombozi wa watu wa China kuonyesha mazoezi ya kijeshi na ushuhuda wa dazeni za askari katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya serikali ya jeshi la China PLA mara nyingi pia hutoa nyenzo za propaganda zinazokuza uboreshaji wa jeshi na video maridadi za mazoezi ya kijeshi. Na taarifa kutokea ndani ya taifa la Marekani inasema kuwa wanasheria, wanasiasa washinikiza kamera ziruhusiwe ndani ya chumba cha mahakama kwenye kesi ya Donald Trump. Wakili wa Trump Bwana John Law alisema angependelea kesi ionyeshwe kwenye runinga, lakini alisisitiza kuwa hayo yalikuwa ni maoni yake binafsi. Wito unazidi kuongezeka kwa kesi ya jinai za Donald Trump kutangazwa moja kwa moja kwenye vyombo vya habari, huku Marekani ikikabiliana na matarajio ya kumuona rais wa zamani na pengine baadaye akiwa kizimbani. Wanasheria na wanasiasa wamejitokeza kushinikiza kamera ziruhusiwe ndani ya chumba cha mahakama, hasa wakati rais huyo wa zamani ambaye pia ni nyota wa TV za reality anapokabiliana na mahakama kwa madai kwamba alijaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa rais kwa mwaka 2020. Kwa kuzingatia hali ya kihistoria ya mashtaka yaliyoletwa katika kesi hizi, ni vigumu kufikiria hali ya ngumu zaidi ya kesi zinazoonyeshwa kwenye televisheni, ili elezea barua iliyotiwa saini Alhamisi na mbunge wa California Adam Schiff na wenzake kadhaa wa chama cha Democratic. Takriban wahamiaji 4 wamefariki dunia na wengine 51 hawajulikani walipo baada ya meli yao ya kuzama kwenye kisiwa cha Kerman nchini Tunisia, afisa wa mahakama alisema na kusema kuwa wahamiaji wote walikuwa ndani ya meli hiyo wakitokea Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Walinzi wa pwani ya Tunisia walipata mili 901 ya wahamiaji waliofariki katika pwani ya kuanzia Januari mosi hadi Julai 20 mwaka huu. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo alisema mwezi Julai na kushiriki idadi kubwa ya washiriki katika pwani hiyo. Nchi hiyo Afrika Kaskazini inakabiliwa na wimbi kubwa la wahamiaji mwaka huu na maafa ya mara kwa mara ya boti ya wahamiaji kutoka Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara naelekea katika pwani ya Italia kuzama. Tunisia imechukua nafasi ya Libya kama kitovu kikuu cha kanda hiyo kwa watu wanaokimbia umaskini na migogoro barani Afrika Mashariki ya Kati kwa matumaini ya maisha bora barani Ulaya. Na waangalizi wamesema kwamba Saudi Arabia kuwa mwenyeji wa mkutano unaolenga kutatua mzozo wa Ukraine kwa amani kunaashiria kuendelea kuimarika kwa ushawishi wa taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta kwenye jukwaa la kimataifa. Taifa hilo limeleta pamoja takriban mataifa 40 yenye msimamo tofauti yakiwemo Marekani, China na India pamoja na mengine kutoka upande wa kusini ili kujadili mzozo huo. Katika siku ya pili ya kikao hicho mjini Jeddah, mazungumzo yalikuwa yakiendelea baina ya mataifa hayo, wakati maafisa wakuu kutoka Ukraine pamoja na washirika wake Kutoka magharibi kama vile Marekani na Umoja wa Ulaya yakihudhuria. Pia mataifa kutoka pande za kusini mwa ulimwengu ambayo baadhi yamekuwa hayategemei upande wowote, baadhi yakiwa shirika Russia kwenye mzozo huo. Hii ni mara ya kwanza kwa China kushiriki mazungumzo ya aina hiyo, ingawa Beijing imedumisha ushirikiano wa karibu wa kiuchumi na kidiplomasia na Russia na kukataa kukemea Moscow waziwazi kutokana na uvamizi wake. Hata hivyo, Russia haijahudhuria kikao hicho, lakini inasema kufuatilia kwa kina mazungumzo yanayoendelea. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Tunatumia DW24 Swahili. Nikutakie siku njema na utazamaji wa vitu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Vilevile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.